Nikukumbushe nyuma kidogo hapo zamani, miaka 28 iliyopita, ilikuwa ni mwezi Machi mwaka 1997. Of course dunia ilimpoteza rapper Biggie aka The Notorious B.I.G aliyeuawa kwa kupigwa risasi akiwa na umri wa miaka 24 tu. Ni kitu ambacho kinahuzunisha kwa kweli. Lakini rapa huyu wa Marekani aliyejulikana kwa majina ya kuzaliwa kama Christopher Wallace aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa kwenye gari mapema Machi 9 mwaka 1997 huko Los Angeles, California nchini Marekani. Kabla ya tukio hilo, Wallace alitangaza albamu yake ya pili ya Life After Death, na wakati huo alikuwa akitoka kwenye hafla ya kutambulisha albamu hiyo huko Los Angeles. Baadaye alipaswa kuchukua safari kwenda London, Uingereza, lakini hakufanikiwa kuondoka eneo hilo. Sasa rapa huyo alifariki baadaye kwenye hospitali ya Cedars-Sinai Medical Center huko Los Angeles, California. Nimejaribu kuja na historia hii fupi ya rapa B.I.G kutokea nchini Marekani. Hebu naomba uniambie ni kitu gani ambacho unakikumbuka kuhusu rapa huyu B.I.G Notorious? Hebu naomba drop your comment hapa alafu uniambie ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Notorious B.I.G, alafu sisi tutakuja kusoma comment yako. Endelea kutazama Nje ya Box TV, ila usisahau kucomment na kusubscribe Nje ya Box TV kwa taarifa zaidi.